Okay, asante.
Ah, Wanu ngoja zungumze.
Nashukuru sana sana kabisa. Naomba niongee haraka haraka kabla sijashushwa chap kwa haraka hapa. Mimi ninachojaribu kuongea tena jamani, ambacho nasisitiza kama alivyosema kaka Sama jana, yote yameisha. Tuungane, tuungane wananchi, tunahitajiana, tunahitajiana. Mwananchi huwezi ukatoa serikali yako, huwezi ukasimama na serikali wewe mwananchi kama mwananchi ukaitoa serikali, lakini tukisimama wananchi kwa pamoja tutapata kile ambacho tunakitaka. Kwa hiyo tuweke tofauti zetu pembeni, hata kama hatupendani. Mimi ndo kila kitu nasema, kila siku nasema, hata kama hatupendani, hata kama hatupendani, basi tutumiane, kwa sababu tunajenga nyumba moja. Hmm? Tutumiane, that's it. Na kingine ambacho nilikuwa nataka niweke sawa hapa, nilikuwa naomba pia Dayon, kwa sababu kuna wengine kama sisi tumebaki tunaona I think live ya, yani wengine kama sisi ambao tumeitwaitwa mamluki sana, tumebaki tunaona live yako tu na baadhi mbili tatu hizi ambazo zinaongelea haya mambo ya haki, ya mambo ya maandamano. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ukiwa unaweka ma moderators, naomba usiwe unaweka ma moderator, huo unaweka ma moderator ambao wanaweza kureason mambo, kwa sababu kuna watu ambao wana personal issue wanaweza kuwa wanazileta hapa, wengine kama sisi tukawa tunakosa haki ya kuongea kile ambacho tunataka kuongea. That's it.
Naweza kuongea kuhusu hilo Wanu. Wakati jana na kupandisha, kuna watu walisema huyu ana jina kama la mtoto wa rais. Nikasema ah, sasa I think sikuwa najua, mi nilikuwa najua mtu amekushusha kwa sababu ya nini, ya jina hilo la Wanu. Lakini anyway.
Unajua Dayon, jana waliandika wengi, walitoa comment kwamba shusha Wanu, shusha Wanu, wengi.
Mara moja, Dayon, naomba nijibu. Naomba nijibu hapo mara moja. Naomba nijibu hapo mara moja. Aliyenishusha alikuwa ni Eliza ambaye ni One Love. Na One Love ndo ambaye huwa hatutaki kuongea hii kwamba iwe ni kesi, tushamaliza. Mimi nasema kwamba tutagombana, tuta tofautiana kauli kwa sababu hatujazaliwa sehemu moja, lakini sisi ni binadamu, tutakaa sawa, tunajenga nyumba moja, baadaye tunakaa sawa, tunaendeleza mananilia. Ilikuwa ni maandamano ya tarehe 9.
Wanu, Wanu, ngoja nikuulize, sijakushusha mimi kweli?
Naomba nimalize.
Sijakushusha mimi kweli jana wewe?
Ah, sio wewe.
Okay.
Hapana, sio wewe, sio wewe. Alikuwa ni One Love. Maandamano ya tarehe 9.
Basi hiyo haina haja. Mi sifikiri kama ni kweli unaweza ukaanza kuirudia tena hii history. Tufanye amepita,
Ah, ah, si
Yeah, haina haja, fanya imeisha.
funika kombe mwanaharamu apite. Okay mpenzi, cha msingi
Apite. Yeah,
Dayon,
naomba
imeshaisha.
Dayon, Dayon, Dayon,
nikushauri, badala ya kujiita Wanu wa haki, kuanzia leo jiite mtu wa haki. Achana na hayo mambo kabisa, yapite.
Dayon, unasikia? Unasikia? Ah, usiseme niachane na haya mambo kwa sababu kila sehemu ninapoenda mimi naitwa mamluki kwa sababu ya hiyo.
Nakusikia.
Ndio maana nataka kuclarify hapa. Sio kwamba sijui nimehodi sijui nini, hamna. Nataka kuelezea ili siku nyingine nisiitwe mimi mamluki. Nimeblokiwa karibia live sijui karibia sita. Kwa ni kuclarify, sio nini chochote. Siku ya tarehe 9 ya maandamano, hata mkiangalia posti zangu mimi nilikuwa na push, jamani, watu tokeni nje, tokeni nje, kwa sababu watu tulitoka nje, tokeni nje. Saa 3 One Love kaingia live, ameingia live, watu walisema tuzime live jamani, tuzime live, watu tutoke. Kaingia live anaanza kucheka, ameingia anacheka. Imagine watu tupo nje tunapushi watu watoke, tulikuwa tunaona kabisa watu hawapo wengi, kwa tupushi watu watoke. Kaingia live anacheka jamani, wametuzuia, yani huwezi kupita.
Hosti, unanisikia? Nasikika huko?
Ya, nakusikia, unasikika.
Sikiliza, sikiliza, mimi hii issue naijua vizuri. Hata jana hapa mimi nilihoji. Jana nilihoji mimi, ni mimi ndo nilikuwepo kwenye live nilikuwa naendesha wakati unashushwa wewe, na mimi ndo nimekupandisha. Sasa ungenisikiliza mimi tu, haina haja wewe kufungua. Mimi ndo nimekupandisha. Mimi nilikuwa nimewekwa moderator jana kwenye hii live na nilikupandisha mimi kwa sababu ninakufahamu na nikahoji hapa juu, mbona huyu mtu ni mzuri tu, na mimi mpaka huwa anakuja inbox tunaongea mambo haya ya mambo yetu haya ya nani ya hizi nondo zetu, tena anakujaga na anaambia hiki hiki hiki.
Nilisema mimi hapa mpaka watu wakaniambiaje kuna wanu watatu. Mimi nikasema mbona hii sauti mimi naijua muda mrefu. Mimi ndo nilisema hivyo. Sasa mimi nimechunguza kitu ambacho walikuchukia ni hichi hapa, na mimi mwenyewe nilichukia, sikutaka tu kukwambia. Sasa leo naweka wazi, na ndio maana wanakupiga block. Usiwe unapanda kule kwa nani ule Redina, kule ndo kunako haribu. Mnapopanda kule ndo mnawatengenezea watu kwamba mamruki. Lakini mimi nakuona kuna siku hapa kuna live moja ambayo ilileta uzozo, ulikuwa wanakuambia kwamba tunaenda kumripoti yule, wewe unawaambia yule wewe msiende mtajisumbua tu. Unaona, ile ndio iliwakasirisha wengi na mimi nikiwemo. Sasa haya yaishi hapa hapa, tuyamalize hapa hapa.
Kaka Sama usikiki, kaka Sama usikiki.
Hapo mnanisikia?
Hapo sawa.
Hii simu na lenyewe bovu hili. Nimeinunua juzi tu kwa ajili ya haya mazogozogo. Sikilizeni. Mlipo hamjanisikia chochote au kuna sehemu
Ulisikika mwanzo lakini.
Ya kaka Sama, mimi nimesikia umesema hivi, na mimi hiyo siku pia nilikuwa kwenye hiyo live. Wanu walikuwa wanazuia watu wasiende kumripoti Redina. Tena amezuia kweli kweli, yani kwa nguvu zote, na amezuia kweli mpaka watu tukaanza kusema wewe, kwa nini unazuia?
Yes. Yes. Hiyo ndio iliyosababisha.
Umeona?
Ngoja, hiyo ndio iliyosababisha na mimi nilikuwepo pale na ila sikukwambia wewe wanu, ulinifuata inbox nikakwambiaje basi vumilia tu haya ya nini na nini. Nadhani ulinifuata kama mara mbili, nikakwambia hebu puuzia, lakini sikukuambia kosa lako, nilikuacha tu. Lakini kosa lako ni hilo ndio lililowachukiza watu wengi, na mimi nikiwepo, ingawa mimi sikuichukulia sana. Ndio maana hata jana nimejaribu kukutetea wakati unapigwa nyundo, nadhani watu mlikuwepo, lakini kosa lako lilikuwa ni hilo, ulipokuwa unamdefend yule, basi watu ndio maana wakakuchukia ile. Lakini nakusikiliza hata leo nimekukuta umefungua live, ni huko upande wetu kwa kweli. Siwezi kusema kwamba ni mamluki, lakini sasa hebu msikilize kama alipokuwa anasema dada Cutie Mtanganyika kwamba hebu tuweni kitu kimoja, kama wao wenyewe mnawaona walivyojipanga mpaka wametengeneza na vijora na nini, na sisi tuweni kitu kimoja. Sisi haina haja ya kuweka ma vijora, lakini sisi tuongee tu lugha moja. Wale wanaweka vile kama vile yani kujikweza kutufikia sisi. Sisi hawawezi kutufikia kwa sababu sisi ni sauti ya wananchi. Sisi ni sauti ya wananchi, ndio maana live zetu zina watu wengi. Nitakiongea sana hiki kitu cha watu wengi. Kitu cha watu wengi ni kawaida, ndio kizuri, sababu nimetembea tembea live zao leo watu 13, watu 40. Sasa yani kawaida mtu anachagua kilicho kizuri. Mimi siwezi eti nimeiona biriani hapo eti alafu kule kuna maugali na mamlenda eti niende kwenye mlenda. Nitaanzia kwenye biriani. Ndio maana watu wanakuja kwenye biriani. Watu wanakuja kukata kwanza biriani, piga na juisi yake ya parachichi iliyochanganywa na ndimu. Lazima tuwe wengi huku. Wewe eti wewe uende kwenye maugali na mamlenda huko alafu natogwa. Wapi? Hauwezi kupata watu. Alafu huku kuna biriani, alafu kuna juisi ya parachichi na nini, alafu unamaliza mnashushia na vikacholi kacholi pale na vinini na viarua. Hey, lazima tuwe wengi huku kwenye arua arua na nini. Kule kwenye maozoozo hamna kitu. Ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tutachukiwa kwa mengi. Sisi tutachukiwa kwa mengi kwa sababu tunaongea vilivyo point. Kila mtu akija hapa anaongeaga point. Unajua tuache tu na ule unafiki. Hivi jamani, watu 15,000 wote wameuliwa, 10,000 na hivi kweli wameuliwa watu wote hao kweli? Hivi kweli nani ambaye anaweza akasema kwamba mimi niwe upande wa ile serikali? Hakuna. Ni heri serikali ingetoka ikakiri ikasema bana, kwa kweli tunaombeni msamaha wananchi, ilikuwa ni hasira ya nini na nini na hivi na hivi, at least. Lakini wanatuna misuli kwamba waliopigwa ni wakorofi. Hapana, mimi nitakaa mpaka waniue, yaani mpaka waniue, sibadiliki. Mpaka wataniua, sibadiliki. Nitasimama na marehemu mpaka mwisho, nitasimama na zile maiti mpaka mwisho, mpaka na mimi wanipasue kichwa niungane nao wale vijana. Siwezi kubadilika, siwezi kabisa kubadilika. Yaani hata waniue, hata ukasema kwamba ndio ukamkamate mamangu amuue, sibadiliki. Wamuue kwa sababu hajaongea yeye, hata wakamuue Yani mimi sibadiliki, siwezi kusimamia kwenye ujinga. Watu wamekufa zaidi ya 10,000 na wengine wamesagwa kwenye kiwanda cha simenti, wengine wamesagwasagwa. Wewe mtu unaweza hata ukaanza kulia, alafu mtu anakuja hapa na waleteni upuuzi upuuzi, eti kwamba eti haya hapo yanapanga njama, sijui haya ni mamtu ya ovyo. Jamani, haijawahi kutokezea Tanzania watu wamesagwa kwenye viwanda vya simenti. Haijawahi kutokezea Tanzania maiti zimefukuliwa zaidi ya mara tatu. Tanzania haijawahi kutokea. Nimefuatilia Afrika Kusini, waliokufaga kipindi kile wanaimbaga kina Sarafina hawakufika 10,000, hawakufika 10,000. Yule mama wa Sri Lanka ameenda kuhukumiwa kunyongwa, ameua 1,500 tu, ambao ni sawa na watu wa Mbeya tu waliokufa, lakini ameenda kunyongwa. Uhuru Kenyatta alipelekwa The Hague kwa watu 1,500 tu, yeye na yule sijui nani ambaye ni rais sasa hivi, 1,500. Hebu angalieni sisi Bongo 15,000. Haya, twende na ile, twende na kauli ya yule askari aliyechanganyikiwa. Haya, twende na askari aliyechanganyikiwa aliyeua watu 119 peke yake. Twende na kauli ile. Hebu twende na kauli ile. Anasema hivi, anamwambia mchumba wake kwamba mchumba wangu mimi niliua watu 119. Hapo akiwa na akili imevurugika, nimeua watu 119 kwa mashine gani? Mimi mwenyewe peke yangu, na nina wasiwasi katika mikoa yote tumeua zaidi ya watu 1,000,000. Amechanganyikiwa sasa. Sasa sisi kwenye 1,000,000 tupunguze, tuweke laki, tuweke laki, kwa sababu yule alikuwa amechanganyikiwa. Huyo ni mpenzi yani huyo anayeongea maneno ni mpenzi wa askari aliyetumwa kwenda kuwakilisha Mbeya, yani kwenda kuua Mbeya. Alivyoua, alivyorudi kwa mpenzi wake wakati wanaishi ndani, akawa anasikia maruerue. Baada kuna kijana alimuua, alimpiga kijana risasi akufa. Baadaye kama analia kuomba msamaha akamtandika tena. Sasa anasema yule kijana anamtokea sana ndotoni, kafanya kama amechanganyikiwa, yani kama yale masinema ya kina Kanumba yale yanatokezeaga kama limejifunga shuka, unaona. Sasa anakuwa hivyo, wamempeleka kwa mganga kutibiwa huyo askari, yani imeshindikana, amekuwa na maruerue tu, anaongea ovyo ovyo. Sasa yeye ndo anadai hii ukisoma kule kwa Muna Love utakuta wale ipo kule. Sasa hebu fikirieni kama watu wanaweza kuwa wanakadiriwa wengi hivyo waliokufa, hebu fikirieni. Ndio maana mnaona watu hawana furaha saizi, watu wamekasirika. Ndio maana watu hawataki kutolewa kwenye mada. Kila siku inaletwa mara si Majizo si nani, watu hawataki. Mimi natoka Mwanza mwaka 96 kidogo nilikuwa mkubwa, nilikuwa mtu mzima of course, nilikuwa na mtoto nadhani wawili. MV Bukoba ilipozama mimi nilishuhudia, mimi ni mmoja katika waliokuwa naenda sio kuokoa, mimi sijui kuogelea, yani kuwabeba wale wa marehemu walioungua ungua, tulikuwa tunasaidiana, na mimi ni mmoja niliyeshiriki. Tulisikitika zaidi ya mwaka, yani haikutoka kichwani ile zaidi ya miaka miwili, ile hali haikutoka mpaka ile 98 bado. Na kwa sababu mimi ni mmoja katika niliofiwa na watu niliosoma nao darasa moja, nilifiwa na kama wanne walikuwa wameenda harusini, nilimaliza nao, nimesoma nao, nimemaliza nao form 4, mabinti mwingine wa Kiarabu, siwezi kuwataja majina, wengine wanaweza kwa ni hao nawafahamu. Kwa hiyo haikututoka zaidi ya miaka miwili, ni watu 1500 tu walikufa hao. Hebu jiulizeni saizi wameuliwa zaidi ya 15,000, na wengine tunaona kabisa anapigwa bastola ya nchi 4, anafumuliwa mpaka mtoto wa tumboni. Alafu leo ndio mturudishe eti nikafanye show, eti nikacheze bonge la dada, nikacheze bonge la dada mimi, he? Yaani mnipeleke nikacheze bonge la dada na maiti zile, alafu mnakuja hapa watu mnaongea upuuzi upuuzi tu eti wale wanapotosha wananchi. Tunapotosha wananchi kwa zile maiti hivi? Hebu tujiulize, dunia nzima imesimama na live yetu, dunia nzima imesimama na hii live. Nikisema imesimama na hii live, nasema hivi, dunia nzima inawaza kama sisi, dunia nzima inawaza kama.
Hakuna nchi yoyote iliyosupport ule upuuzi. Nitafutieni zaidi ya rais wa OAU yule Msomali, tafutieni na sehemu waliosapoti. Mnaona yule rais wa Zambia alikula mawe, pigwa mawe, tandikwa mawe, aliletaleta kaupuuzi, tandikwa mawe. Wewe watu wamekufa, mnaleta upuuzi. Kenya hawa hapa wakina nani wakienda huko, alipiga si Mbosso si nini, niliona kwenye klabu ikawekwa nyimbo si lile li DJ lilitoka pale si bouncer, toa weka makombolela Kenya huko akakafukuzwa kale kanyimbo ka nani yule Mbosso kale kalitamba tamba sana kale kanyimbo kale kanaitwaje, akawa nakaita mpaka nyimbo ya taifa. Li Kenya lifurumusha kule. Hamna upumbavu sasa hivi. Hebu jiulizeni, majirani wanaumia, watu ambao sio yule rais wa Ghana analia, wale ambao hata sio wetu. Mimi hapa yule bosi wangu aliona kwenye TV akanipigia simu, uko familia yako salama? Uko nyumbani mama yako salama? Nikamwambia mimi mpaka nipige simu sijui. Na kweli nimekaa mimi siku 4 bila kupata taarifa za nyumbani. Nadhani kulikuwa ndio ma network hayapatikani. Kweli nilikuwa sina furaha, nilikosa furaha kweli, nilikosa furaha. Lakini hebu jiulize, wazungu wanaanza kutuhurumia. Eti sisi wa Afrika mnatengeneza grupu la kusema sijui kataa maandamano, waliouliwa ni wahuni, waliouliwa sio wa Tanzania, waliouliwa ni mafata mkumbo, waliouliwa wameuliwa na Mange, waliouliwa wameuliwa na Maria Sarungi. Maria Sarungi alikuwa na bunduki, Mange alikuwa na bunduki. Yule kijana anayekanyaga kanyago pale kwenye Land Rover anapigwa mpaka anafia pale pale kwenye miguu ya watu, ni Mange huyo? Ni Mange huyo? Ni Maria Sarungi anakanyaga kile kichwa. Wale vijana waliokuwa kwenye baa mpaka tunaona ile video anaulizwa kabisa mwenye baa ni nani? Sasa unawatoa watu kwenye baa unaanza kuwaua. Hiyo tuichukulieje ile video? Ile video mliona mpaka ile bendi, ile ngoma ya bendi wanaitoa, wanaitoboa toboa ngoma. Wa vijana walikuwa hawataki maandamano, wamejifungia masharobaro, wanakula mziki, wanakunywa pombe yao taratibu, wanapiga na bendi. Wameenda kuibomoa ile baa mpaka wanamuuliza nani manager? Angalia yule dada alivyokanyaga kanyaga kichwa pale. Ile video ile iliyorushaga Mange ile ya satellite. Angalieni yule dada alikanywa. Hebu jiulizeni wale walikuwa naandamana nini? Mpaka maswali kabisa wanaulizwa nani manager? Wale wengine wanasema huyu hapa. Mbona sasa walianza kuwaua? Kwa nini wasingewaacha wao wakawafungia tu mle ndani? Mbona walianza kuwaua? Na wakaanza mpaka kuipiga ile ngoma, ile bendi, ile ngoma ya bendi ile. Wanaipiga, wanaipasua. Hebu fikirieni maumivu kama hayo. Nyie ambao mnakuja kutuambia kataa manda, hebu fikirieni maumivu kama yale. Hebu mwangalieni yule maiti aliyekuwa alikuwa maiti, ameshakuwa maiti, aliwekwa kwenye lami pale. Angalieni yule askari anampiga mateke maiti zaidi ya mateke 10. Maumivu gani yale? Zile video zinaumiza nyie, hamwezi mkatuletea bonge la dada sasa. Msitufanyie show. Lazima mkiri haya makosa, na nyie mnaokuja na mabango eti kataa maandamano. Hebu fanyeni siku moja mazungumzo ya ile maiti. Kwa nini alikuwa anapigwa mateke maiti? Hebu tengenezeni mada ya hivyo hata siku moja tuwaone kama na nyie kweli ni wacha Mungu. Huyo Mungu gani mnaomwabudu? Mnamwabudu Mungu yupi? Mpaka mtu anapigwa maiti, maiti inapigwa mateke zaidi ya 15. Jana tumeiona hata imerudiwa tena ile ya kwenye Land Rover. Yule kijana amepigwa kwenye mashavu, anakanyagwa na yule askari amevaa kiraia. Hebu tengenezeni ile Land Rover anapopigwa, muweke mada kwenye midahalo yenu. Je, ni haki kumpiga vile? Alafu tuwaone kama kuchoma. Nepal walichoma, Morocco walichoma, Peru walichoma, Madagascar walichoma. Mliona Madagascar watu wanafuatwa kwenye baa? Mliona Madagascar watu wanafuatwa ndani? Mliona Madagascar wanafuatwa mpaka wale manini wale wanaosoma taarifa za habari walikuwa wanafuatwa ndani wakiwa sitting room. Mliona Madagascar wanafuatwa mashehe ndani kabisa, wakina shehe majini Madagascar mliona?
Au huko Moroko mliona watu wanafatwa ndani ya barabarani, yaishie barabarani. Hamna mtu anapita njiani, finish. Usiende kubomoa nyumba ya mtu ukaanza kupiga. Kwa nini? Pale ndio anapotakiwa rais awajibike. Kwa nini wale askari walibomoa nyumba? Kwa nini hawakamatwi? Watafutwe askari waliobomoa nyumba. Kwa nini walikuwa haya? Tuyaache wale wa kuandamana. Haya, mmeshawapiga wale wa kwenye, kama kule kwetu Mwanza wameuliwa vijana 17 wanaangalia mpira, wanaangalia mechi 17, wanamiminiwa njugu kama 17 wanaangalia mechi, walikuwa hataki hata maandamano kule Kisesa. Alafu mnakuja mnaongea nini nyie makina dada, mnakuja mnaongea nini? Sijui mnatuletea eti kataa maandamano. Hii ndio inayotusababisha tunaongea. Mimi na thamani gani sasa? Mimi peke yangu na thamani gani? Mimi kama watu 15,000 wameuliwa, mimi na thamani gani? Ukiniua mimi nakuwa 15,001, sijui elfu ngapi. Sasa kuna thamani gani? Sasa hivi si heri hata mngestop tu kuua watu, mngestop hata kuwateka, kwa sababu kuna wengi mmeshawamaliza. Watu wana maumivu, bado mnaongeza tu, bado mnaongeza tu. Alikuwepo Neema hapa, alikuwaga anapiga nondo yule Neema wa Geita, yule dada Neema Shonza. Watu wameenda kubeba vitoto vyake vya miaka 3, miaka 4, wamevipitia vitoto, wamevipiga mkongoto. Hii maana yake mmemaliza kuua watu 15,000. Kama hivi vitoto vya nini mmeenda kuvipiga? Kisa mama yake tu amekuja kupiga nondo, hatukani matusi. Mama alifika tu akaongea kwamba mimi natoka Geita, nimeshangaa, nimetembea nyumba kwa nyumba, watoto wanatembea masempere tu, hawana masuruali yametoboka na nini. Alafu pale kwenye zile nyumba wazazi wao walihamishwa, wakaambia kuna dhahabu chini, alafu hawana hata viatu. Yule dada kuongea hivyo, kesho yake yuko wapi? Yuko wapi? Hayupo, tumuone saizi. Ndo akatoka kwenye mavyombo ya habari, tunamuona anaandikwa tu, amebebewa familia yake, watu watano wote wameshikiliwa eti mpaka mama arudi. Sasa wale watoto wanakula nini kule polisi? Polisi naenda kukaa na watoto eti kisa mama yake arudi. Watoto hawana makosa, warudishe watoto wakakae kwa bibi yao, mtafuteni mtuhumiwa. Ndio haya haya, eti kesi imefunguliwa bila mtuhumiwa, eti Mangekimambi ashtakiwa kesi tarehe 18, mtuhumiwa hayupo. Hii ni kesi namba moja kusikika Tanzania, kufungua kesi bila mtu aliyeshikwa. Hii haipo duniani, lakini inaumiza sana. Mimi nikiona hawa watu wanakuja hapa wanasema kwamba eti sisi tunachochea, mimi hata nashangaa tunachochea nini? Au tunaumia ndugu zetu wamekufa? Na huwezi kututuliza, tuache tu tuongee mpaka siku tutakapojisikia, kwa sababu hatutukani mtu, hatujawahi kunini, na sisi ni Watanzania kama nyie. Haya, sasa hivi sisi tukiwa tunapoongea mna block akaunti zetu, kila mna block akaunti zetu. Sasa tunafungua zaidi ya maakaunti 10, 20, kila siku mna block tu, mna block. Nyie kwenye maanani yenu hatuji sisi, hata hatusikilizi kwa sababu hazina mantiki, hamna point yoyote. Hamna point yoyote mnaweza mkaja mkajenga hoja. Sisi tunajenga hoja. Tunahitaji katiba mpya. Tunahitaji maiti za watu zizikwe. Hiyo ni vitu viwili. Hatutambui uchaguzi kwa sababu hakuna aliyepigiwa kura. Maboksi yote yamechomwa moto njiani. Watu Mwanza wameiba mpaka nani, wameendesha lile gari la tume. Wameliiba gari la tume. Vijana walivyokuwa na hasira, sio walienda kulipaki wapi? Gari la tume ambalo lilikuwa limekusanya kula zote za kanda ya Ziwa, watu wamesepa nalo. Bado mnatuambia kuna mshindi kule. Mshindi alitoka wapi? Tena katika mkoa waliochoma kula Mwanza waliongoza. Lakini mnatuambia kula zimehesabiwa milioni 32, alafu mnasema na neno la Mungu kabisa pale. Nyie wachungaji mnaoenda kuombea mpaka mnaombea na kula ambazo hazipo. Alafu sisi tunaosema mnatukasirikia. Ndio maana Mungu katuchagua sisi, ndio maana tunapoongea tunapata watu wengi, kwa sababu sisi tuna mioyo safi, hatuna unafiki. Hapa kwenye live zetu hatuna unafiki, tumenyooka. Tunataka katiba mpya, tunataka tume huru, tunataka maiti zile zilizopotea ziletwe tukazike. Huru. Hatutambui mbunge yoyote hapa, hatutambui sisi. Hivi nikiwahoji hata wale wenyewe wale ambao hao wanaosema kwamba kataa maandamano, nikiwahoji tu haraka haraka niwalete hapa, naambia Makonda alisimama na nani? Babu Tale alisimama na nani kwenye uchaguzi?
Sana tumesikia upinzani wa mtu mmoja tu, tumesikia Baba Levo na Zitto Kabwe. Haya, hao wengine, hao wengine, hao wengine, nani anajua? Nani anajua hao wengine? Kwa sababu uchaguzi wa safari hii ulikuwa unaongelewa vitu viwili tu, ulikuwa unaongelewa upande wa rais Babu Tale, nani rais Baba Levo na Zitto. Hatujasikia Makonda aliyekuwa anagombea naye, hatujasikia, yani mimi sijasikia, pamoja na kuwa mimi mfuatiliaji wa siasa kweli kweli, sijui ukiniambia mimi sijui wale wabunge 400 waliomo, sijui walikuwa wanagombea na nani na nani, sijui mimi zaidi ya kusikia Baba Levo na Zitto Kabwe basi, na nilivyokuwa nasikia Samuya peke yake basi, sababu hata huyo Salimu Mwalimu mimi hata sioni kama ni mgombea urais. Huyo Salimu Mwalimu amewekwa kimchongo tu, wameenda kumbeba mpaka Cheyo, yule msukuma Cheyo yule araoni macho hayaoni, atembei, wetu wanampa naye cruise eti naye chama chake kimeshiriki kwenye kugombea urais. Hebu hii serikali yani, alafu vijana kabisa ambao mna damu changa mnatengeneza kundi kutetea upumbavu huu. Ndio maana jana nilisema, namalizia, ndio maana jana nilisema hata kipindi cha Mwalimu yalikuwepo mabumunda kama haya mnaoyaona kwenye hii mitandao. Haya ni mabumunda. Mimi nitaongea hata wanichukie, hata waniweke mapicha yangu weka, lakini ni mabumunda, ni matondogoso. Lidudu lile la mkoa wa kanda ya Ziwa linalonuka ni matondogoso, ni maabnomo yale mimi ni Yanga. Finish, no comment. Ni matondo, yani ni madudu yanayonuka. Mtu yoyote anayesapoti yale ni dudu linalonuka. Hawana ajenda yoyote ambayo inaweza kutufikia sisi. Sisi tuko vizuri kwa sababu tunataka haki. Yaani sisi tuko vizuri. Haya mnaoyaona ndio yale mazee yaliyokuwaga yanavaa mapeko. Sijana nilikuwa nasema yaliyokuwaga yanaona wenzao wanajenga, yenyewe yanakata tu viuno, yanaimba tu yale Georgina, Georgina, ndio kipindi kile sasa. Georgina limesahau na kujenga, limekaa majungu tu kujadili upumbavu, ndio haya. Baadaye nakuwa naona vizezee vile vinacheza cheza draft, saizi viliwahi kujenga, saizi vinacheza tu draft pale shule ya Uhuru. Cheza draft tu kama ameshajenga zamani, kalikuwa kana akili. Ndio hayo mnayoona kwenye maraivu ni mabumu. Yaani vizazi huwa yapo tu. Mtu hivi hata kwa kipindi cha kina Chifu Mkwawa yapo mabumunda kama hayo. Hayo yanayofungua yapo. Mazezeta yapo. Je, mwe mnaenda hata YouTube mnanga majinga jinga yapo. Haya aliyokuwa anachezaga Georgina kipindi cha Mwalimu Nyerere yapo, majinga tu. Haya ndio hayo mnaoyaona yanajadili jadili upuzi, yanajadili upuzi tu. Badala tuungane, tutengeneze nguvu ili tuishinikize hii serikali itoe katiba mpya, watu wajitawale vizuri, rais tumpunguzie madaraka. Tukimwacha rais na madaraka makubwa, tutazidi kuwa wajinga, tutanyonywa sana, kwa sababu rais ana mamlaka makubwa mno. Rais anasema kwamba wewe kufa, wewe baki hai. Ukishafikia rais ana mamlaka ya hivyo, huwezi kuishi kwenye hiyo nchi. Rais akishafikia kwamba muue Dayona, muache hai Twaha Mwaipaja, kesho muue Tanzania, muache nani Surprise. Rais akifikia maamuzi ya hivyo, ile nchi sio ya kuishi tena, sio ya kuishi tena. Ndio maana mnaona sasa hivi uwa Polepole, muache Baba Levo, uwa Mdude, muache Babu Tale, uwa Ben Saanane, muache Asha Baraka. Ndio nchi imefikia hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Hivi mmeshaziona hizo kesi ya Polepole, kesi ya Mdude, kesi ya Alikibao zinasimamiwa? Kwa sababu gani tunasema wale ni Watanzania? Ingekuwa rais anaumia, rais angekemea aliyemuua Alikibao apatikane haraka sana, kama vile alivyouliwa yule kuna kule wapi Mbeya. Kule Mbeya aliuliwa binti mmoja anaitwa Shairoz, kitu kama hicho. Alitekwa akauliwa, anaitwa Shairoz, kitu kama hicho, kama mnakumbuka huo mkasa. Yule baba mtu akapigiwa simu, toa hela.
Baba mtu akawa anaona kabisa mtoto wake anapouliwa. Kumbe yule hawajamuweka kwenye vyombo vya habari, lakini ni mtu kabisa wa CCM, ingawa wameogopa kumtaja jina, ana wazifa gani. Lakini hebu angalieni wale jamaa walikamatwa ndani ya siku 3 tu. Waliomuua yule binti walikamatwa ndani ya siku 3 na polisi sijui yani kule Mbeya, ndani ya siku 3 tu walikamatwa. Na mmoja wapo walikamatwa hata na mmoja aliyekamatwa alishiriki katika kumteka Mdude. Unaona Mungu huyo? Umeona? Sasa unaona ya kwao ni rahisi sana kumpata mtu kwa sababu hawajashiriki wenyewe. Lakini wakiwa wamejua wameshiriki, utasikia wasiojulikana. Ukisikia neno wasiojulikana, jua wameshiriki wenyewe. Lakini ukisikia kwamba tumempata baada ya siku 3, sio wenyewe waliotekeleza. Sio wenyewe waliotekeleza. Ukisikia tu mtu asiyejulikana, ukisikia tu asiyejulikana, kwishne. Wewe ukisikia asiyejulikana, jua tu aliyeua ni nani. Sina haja ya kupoint, nadhani mtanielewa. Kwa sababu ya matukio yao wanakamata haraka. Narudia, kuna polisi aliuliwa Arusha, alikuwa ameenda kunywa pombe baa kule, watu wakampa kipigo akafa. Ndani ya masaa 7 aliyemuua alikamatwa. Ndani ya masaa 7 aliyemuua akakamatwa. Umeona? Kwa sababu ile sio wenyewe, sio wenyewe. Lakini mngesikia asiyejulikana, jua polisi yule amepotezwa tayari. Sasa kwa nini tusiungane sasa hii tuifute hii hali? Kwa nini Tanzania imekuwa kama Colombia, imekuwa kama Panama? Yaani Tanzania kama Panama, mnaposikia Mafweresi, Makonda nini, Panama nayo ilikuwa vile vile zamani. Watu ambao Panama alikuwepo mtu mmoja anaitwa Noriega na au Colombia kuna mtu alikuwa anaitwa Pablo Escobar, kuna mwingine alikuwa anaitwa Carlos. Ndio Tanzania tunapishana nini? Kwa sababu nasikia kuna andaki limeshatengenezwa walipo makina Polepole, kuna andaki hilo nasikia Polepole yuko hai, Soka yuko hai, Mdude ndio sijui, nasikia sikia maneno. Kuna andaki kabisa sijui Kigamboni huko watu wanateswa kule, wamening'inizwa wengine juu hivyo wanakulaga mikate. Ai, yani, no. Sasa hebu jiulizeni, Tanzania iko hivyo. Colombia tena afadhali hata Colombia tusikii siku hizi mambo. Sasa tunakoelekea ni wapi? Maana Colombia ilifikia stage hata mtu mkianza kubeti, wewe mchezaji ukichomesha goli wanakutafuta waliobeti, wanakutafuta waliobeti, wanakupiga cha moto. Sasa tunaelekea wapi huko? Saizi mpaka wachezaji watafikia wataanza kuogopa kucheza kama tutaiacha hii hali. Mtu amebeti Simba na Yanga mara umechomesha, watu wanakufuata, mtu kaweka mamilioni wanakutandika kwa sababu serikali inaachia upuuzi. Nyie ambao mnasema kataa maandamano, ni heri mje hapa tuungane, tupate kitu ambacho kitasaidia watoto wenu. Hayo matoto wenu mnayoenda kuyazaa yanakuja kwenye hii hali. Unadhani Ccm ina rafiki? Haina rafiki. Ndio maana unaona saizi wanatoana wenyewe tu roho. Haina rafiki Ccm, haina rafiki. Utatumika siku ukijichanganya tu na wewe. Ni heri tuungane, tupate katiba mpya, tumpunguzie mamlaka rais. Rais asiwe na maamuzi hata ya kuua. Mnaona rais anasema kwamba waachie huru wale, maana kawaida rais huwezi kutoa mamlaka ya kumwachia huru mtu wakati yuko kwenye muhimili mwingine, muhimili ule wa mahakama. Sasa rais kwa nini anasema tu waachie watu wote? Ule muhimili sio wake, sio wake. Lakini kwa sababu ya katiba letu bovu, yeye ndo anayemchagua, lazima atii. Lakini pale ingekuwa ni Kenya, hey, unadhani pale ana ubavu wa kuwatoa watu pale? Ana ubavu.
Rais anaruhusiwa kumwachia mtu alichokwisha fungwa, yuko gerezani, tena na yenyewe imeandikwa kabisa kwenye ratiba, sherehe labda kama alivyofungulia juzi wafungwa sio 1000 hivyo. Hizo ndio waga msamaha wa rais. Lakini mtu ambaye bado yuko kwenye kesi, ile ni mahakama basi, sio rais tena pale, kwa sababu tuna mihimili inajulikana kabisa pale. Mihimili iko mitatu. Kuna bunge ambalo ndo anakuweko spika, na kuna mahakama na hiyo serikali. Hayo tuseme na la nne labda wananchi, maana na wenyewe nayo ni muhimili mkubwa sana huo ambao unaweza kukutia adabu kama kungekuwa kuna katiba nzuri. Umenielewa? Lakini sasa hebu fikirieni, hiyo mihimili yote yeye ndo anayeicontrol. Kwa mfano kesi ya Tundu Lissu, Lissu hajaitwa mahakamani saizi inakwenda mwezi si wangapi? Hiyo unadhani ni mahakama? Si ni simu, ni simu tu toka Ikulu. Sasa Rostam Aziz alisema Tanzania ni ngumu sana kuwekeza kwa sababu mahakama ina uwezo kupigiwa simu, na nukuu, Rostam Aziz alisema mahakama ya Tanzania unaweza ukapiga simu, huyo astoke, funga. Na mtafuteni kile kipande cha Rostam Aziz. Sasa nchi gani kama hiyo? Na alafu na nyie mnakuja mnafurahia hapa. Jengeni hoja kama za kwetu, nyie mnaosema kataa maanda. Jengeni hoja kama za kwetu. Sasa jana naona mnajenga hoja za kijinga jinga. Jengeni hoja za hivi. Je, tunajikwamua vipi katika hii hali? Tunatokaje hapa? Hebu tengenezeni mada za hivyo. Tunatokaje katika hapa? Tunawasaidiaje hawa vijana sasa, kwa sababu wameshauliwa ndio. Tunawasaidiaje ili wao vijana wapatane na serikali? Sio mwashutumu tu, kwa sababu serikali itaishi vipi sasa? Kila siku wanasema tunatoka funga, tunatoka, utaishije? Lazima iwasikilize hawa vijana na maoni yao wanaotaka. Wanataka katiba mpya. Hawataki upumbavu huu. Hawataki mtu eti mbunge tunaletewa alafu mnapiga kula wenyewe. Tumeona yule mama anakula si 50 na ngapi alfu anadumbukiza kwenye libox peke yake. Huu ndio upumbavu, hatuutaki. Alafu hapa hayo unaona maneno nayoongea haya, eti mimi ni muhaini, eti nastahili kufa, mimi nastahili kutekwa. Yani ile nchi ni nchi moja ya kijinga kwa kweli. Yani tumelea ujinga. Leo kiongozi wa nchi kama Msigwa jana kaenda kwenye show ya huyu mbunge feki Asha Baraka. Jana Msigwa kaenda kwenye show ya Asha Baraka. Alafu anaamka asubuhi anaposti, Watanzania kuleni starehe, wala wasiwasumbue hao majenzi. Kulikuwa kuna nini? Hawaonyeshi huku upande wa washabiki, anaonyesha tu pale katika viuno. Sasa hebu jiulize, mzungumzaji wa serikali bado anabishana na wananchi walio milioni 70. Kweli hapo kuna akili? Wewe mzungumzaji wa serikali unabishana na watu 70 milioni, eh? Milioni 70 unabishana nao wakati wameshakwambia kwamba sisi hatutaki show. Mpaka wakili hawa tutasitatia adabu. Eti sasa hebu fikiria. Badala atatue tatizo kama serikali, eti na yeye anaenda kuchamba. Eti na yeye anaenda kuchamba. Yaani hiyo inapishana nini na kunyanyua tu vidole juu? Kuleni nani? Inapishana nini na Khadija Kopa? Inapishana nini? Inapishana nini na Khadija Kopa au wale walioimbaga Zumbukuku? Si ndio hivyo hivyo? Wewe kiongozi mzungumzaji wa serikali unatoka eti wanajifanya si nini nini, hebu chezeni, kureni maisha, pigeni show. Sasa hiyo inapishana nini na taarabu kangamoko? Hiyo si kangamoko. Huyo ni mzungumzaji wa serikali. Nimeona leo kwenye nani zake, ni mzungumzaji wa serikali. Hebu fikiria, mzungumzaji wa serikali anatoka kwenda kuchamba watu, kuchamba raia waliofiwa na watu 15,000. Unaenda kuwachamba badala ya kuwafariji. Au piga kimya tu, piga kimya tu, liende hivyo hivyo tu, litakuja kuisha. Yaani hivi mimi nawaambieni, tukiiacha hii mijadala hivi bila kuiongea, tutakuwa tujawatendea haki waliokufa. Mimi nakwambia tuendeleeni tu kuongea, itakuja tu haki tutapata tu, lakini tusiache kwenye kuongea. Wametumia mbinu nyingi sana.
Wamekuja na mbinu ya kublock account ili haya mambo yasisikike, lakini ili wameona kama wanafeli. Kwa sababu gani? Wamewablock wale ambao wanajua wana majina majina, lakini wamejitokeza vijana wengi kama migomba imechipua. Hii na yenyewe imekuja kuwatisha. Sasa hizi kama naona kama wanaenda wanalegea sasa, kwamba sasa hawa watu wafanyaje? Wametumia mbinu ya kuua, piga bastola, watu hawatishiki. Wametumia mbinu ya kuteka kila siku, ile gazeti ziandike nani katekwa, katekwa Morogoro, katekwa vile. Watu hawaogopi, bado wapo pale pale, nondo ziko pale pale, watu ndio wanafungua akaunti. Sijui nini nini, kamatwa wale wa uhaini waliokamatwa ni kwa ajili ya kuwatisheni, watu wako pale pale. Kwa nini? Watu wameamua mabadiliko, watu wameamua mabadiliko. Zamani kweli tulikuwa tunaogopa, ukisikia umetekwa, kipindi anatekwa Mdude, tulikuwa tunaogopa kweli kweli, lakini saizi nani anaogopa? Hakuna anayeogopa saizi. Yani saizi kinachoelekea ni kutukubali tu, ni kutukubali tu, kwa sababu tuko milioni 70. Na kuna mjinga mmoja nimemsikia leo, samahani kidogo, nitatoka nje kidogo ya mada. Kuna mjinga nimemsikiliza leo anadai ile hotuba ya Heche kwamba huyu Heche anaongea kama nani na watu wenyewe alionao hawafiki hata milioni 6. Nikasema kumbe hawa wanafungua live sio wadadisi, sio wadadisi. Mwaka 2015 ushindani uliokuwepo wa Magufuli na Lowassa, na alipigwa Lowassa, yani aliibiwa kwa kifupi. Chadema walikuwa na kule milioni 9 na kitu, ambapo CCM mwenyewe kwa kauli yao wana wafuasi milioni 12. Kwa kauli yao wana wafuasi milioni 12. Chadema uchaguzi wa mwaka 2015 walikuwa na milioni 9, kitu kama hicho. Sasa fikirieni hapa, natokezea kwenye live mjinga mjinga anasema kwamba hata milioni 6 hawafikishi. Sasa hao wana akili? Nikisema ni matondogoso mimi mtanilaumu. Nikisema ni matondogoso yani ni limdudu lisilokuwa na ubongo alafu linanuka. Hiyo hatuwezi kulaumiana. Kwa sasa hivi ukifanya tathmini, tuotoe mambo ya vyama, wananchi tu peke yake, 75% mpaka 80% wananchi wako upande wa hizi live. Comment zinaongea kwa mitandao yote, live zinaongea, kwa sababu kiangalia asilimia hapa tuna 640, alafu ukienda kule kwao kuna 40 60 au zingine mpaka 13. Hiyo ni tosha, ni mfano tosha hapo tu, yani kwamba asilimia nyingi ni ziko wapi. Yani hiyo ni mifano tosha. Sema tu sasa hivi imefikia stage kwamba ndio hivyo tunauliwa tu saizi, yani tumeshawazidi kila kitu. Mbinu wanaoweza saizi ni kutuua tu, yani watu uwe tu, lakini saizi asilimia zote tumeshikilia sisi, zote tumeshikilia sisi, kuanzia mitandao yote. Nenda YouTube, nenda Instagram, Facebook, TikTok, Clubhouse, sijui wapi. Sisi tu, sisi, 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 sisi. Comment mpaka msemaji wa serikali anafunga, Kikwete na alifunga comment, nani, yani wote wanafunga comment. Kwa nini mnafunga comment kama mnapendwa? Alafu kama kweli CCM ina wafuasi 32 na milioni, kwa nini wasiende kusapoti miziki ya nini ya Chadema, miziki ya wasanii? Kwa nini hawaendi? Ina maana ni uongo, hakuna kula zile. Ile na yenyewe ni picha tosha. Hawa wanaopiga hatutaki maandamano hawatoshi kwenda kusapoti miziki, mbona hawaendi? Waende kwenye miziki, wako wangapi? Make wao ni kututukana tu, hawajibu hoja. Kwa mfano nikiwaambia tunataka maiti zile, sababu si zinaonekana, zilionekana satellite picha wakati zinafukuliwa, zimeonekana zinapozikwa, satellite za video zote zipo, CNN wameonyesha, watu wanaziomba maiti zao wakazike, waje na hoja wajibu. Je, zile ndo wanajua AI, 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 AI wapi bana? Wakati vitu vipo wazi, kuna satellite. Tukubaliane kwamba hoja hawawezi kuzijibu, hasa hizi hoja tatu nne naziacha. Katiba mpya tunataka, maiti za vijana ambazo hazijaonekana ziletwe. Hatujaona uchaguzi wa uhuru na haki, hatutaki urudiwe. Hatutambui serikali yoyote iliyopo madarakani kwa sababu hatujaichagua sisi wananchi, na iliapishwa kwa njia ya jeshi.
Hivi vitu vine lazima vijadiliwe, na haya tusikubali tutoke kwenye reli, tusikubali kuletewa majizo, tusikubali sijui nini maji yamekatika, sijui nini, tusikae sana kwenye maji yamekatika, kwa sababu haya ni mambo yao. Sisi tupige nondo kwenye show, lazima tupige nondo jamani. Akija Nandy wapi, nendeni mkamtembelee pale. Show hatutaki kabisa. Bado tuko kwenye msiba mkubwa sana, na huu msiba ni lazima utakaa hata miaka mitatu minne. Hatuwezi kutoka kwenye reli mpaka tupewe kabisa kitu tunachokitaka, kwa sababu wale maiti walijitahidi sana kupigania haki yao, walijitahidi sana, walijitahidi sana kuchoma, kwa sababu walikuwa hawana bunduki, ilibidi watumie njia ya moto. Wao wana bunduki, wale walitumia moto kama walivyotumia Nepal, kama walivyotumia Morocco, kama walivyotumia Peru. Iweje Tanzania waliuliwa? Narudia, mbali na kuwaua barabarani, kwa nini mlikwenda kuua waliokuwa wanaangalia sinema ndani, waliokuwa wamekaa na wake zao, mpaka mmemchukua kijana aliyekuwa kwenye D2? Mmebeba mpaka kijana alikuwa kwenye D2. Wanaojua D2 mtanielewa. Mmebeba kijana yuko kwenye D2, hana hata haja ya maandamano, yuko kwenye D2 na mtu wake. Mmeenda kambeba, amevaa boxer, amevaa t-shirt. Yule anaweza akawahukumu, yule anaweza akawafunga. Mwandamanaji gani yuko na boxer afu hana hata viatu? Mmeenda kumbeba kijana wa watu yuko kwenye D2, hata hana mpango wa maandamano. Mmeenda kumbeba, alafu mnakuja kutuambia kwamba eti vijana ni wakorofi. Mwenyewe alikuwa amejifungia, eh? Alafu mnatuambia kwamba eti kwamba kwanza nimesikia ile siku ya tarehe 31 waliokufa wengi waliokuwa ndani ile siku ya tarehe 30 tarehe 29 wale vijana wengi waliokuwa wana mitaani wengi walikuwa wanakimbia kimbia na nini, lakini ule usiku wake waliuliwa wengi waliokuwa ndani, mmojawapo mpaka yule mtangazaji wa Clouds, yule shehe, wale wengi walikuwa ndani tu, wale vile vibinti vilivyokuwa kameenda sijui kusaga vinatoka tu ndani, havijui kama mambo ya maandamano wengi. Okay jamani, asanteni sana. Mimi nimemaliza jamani, mimi napigwa block sana. Hii mnaona hapa leo niko bubububu hapa.
Asante. Yeah. Asante kaka Sama, nimeona kaka Twaha amekuja, ngoja nikupigie vinanda sana.
Asante.
Kaka Twaha, nina kitu kimoja katika maandamano yetu tunayoyataka Disemba 20 tarehe aina.
Ila nitashuka kidogo afu kuna mtu na afu nitarudi.
Aya, sawa. Aya, sawa.
Nitarudi.
Thank you so much.
Okay.
Kaka Twaha, kuna jambo fulani ambalo nilikuwa nataka tuwekane wazi hapa ili Watanzania wengi wajue. Twaha, I hope upo na unasikia. Kuna ishu moja kuhusu kupata serikali ya mpito. Watanzania wengi wanataka jeshi lichukue nchi, lakini mimi kama mimi, yani maoni yangu tofauti, pengine Watanzania wengine wakawa na maoni tofauti, lakini mimi binafsi sina imani na jeshi la Tanzania tena kwa sababu tarehe 29 jeshi halikuwa upande wetu, yani ndo wale wale walikuwa pale wakaondoka, tukapigwa risasi, tukauliwa, and then at the end of the day mkuu wao wa jeshi akaja kutuita waandamanaji ni wahalifu. Sasa tunaposema tunataka serikali ya mpito, hebu tuelimishe, kwa sababu pengine una ujuzi kidogo kwamba serikali ya mpito inaundwaje, kwa sababu kwa kawaida mimi yani na Watanzania baadhi ambao ama kuna wengine hawakuwahi fikiria, lakini naomba tuli 29 na tarehe 30 kwamba wangeenda kupambana na wale askari wanaoua watu, lakini walitutenga tukauliwa. Mkuu wao akasema sisi ni wahalifu. Sasa sijui tunaaminije kwamba mwanajeshi tunayekuja kupewa kama atashikilia serikali ya mpito, tutamwamini vipi kwamba kweli atatupatia katiba mpya na ataongoza nchi kwa ustawi ambao hautakuwa wa kikandamizi? Ama kuna mchakato upi wa kuchagua serikali ya mpito wakati tunafanya uchaguzi? Yaani hivi ni vitu ambavyo kabla kuelekea tarehe 25 Disemba ambapo tumepanga ndo maandamano mapya, ni kwamba tujue, yani tufahamiane kwamba huu mchakato uko vipi. Kakatwa na kuachia mic, alafu watu wengine Auntie G utaendelea kucontrol. Mimi nilikuwa tuna hilo swali tuwekane wazi hapa tulijadili, alafu pia nyundo za sasa hivi ni mikakati ya maandamano mengine ya tarehe 25 Disemba hivyo. So niachie mic kwa Kakatwa.
Aya, dakika sekunde moja. Tumfollow Trump jamani, tumfollow Trump, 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 tumfollow Trump. Tumfollow Trump bado hajatimiza idadi. Tumfollow Trump. Alafu wewe unaweka makopa ya njano, tafadhali weka kopa nyekundu. Kopa ni nyekundu. Njano hiyo vipi? Tafadhali weka kopa nyekundu.
Kakatwa kama unaweza chukua.
Kakatwaa, endelea.
Asante, bila shaka nasikika vizuri.
Ya, unasikika vizuri.
Ah, C6 kagonjwa kakweka kikombe sio kazuri.
Okay.
Una gonjwa la kuweka kikombe.
Jamani, tujitahidi tusiweke vikombe tukiwa live, tujitahidi tusiweke vikombe kabisa. Alafu watu follow Trump, follow akina veteran wanafungua live, follow wote hawa maguest wako hapa. Auntie G na I think ndo wanaaminika kwamba wanafungua live zenye kuhamasisha maandamano ambayo yanaendana kabisa na maandamano ambayo yamepangwa. Kwa hiyo follow watu ambao wamepanda hapa, pongezeni nguvu kwa Trump, kwa veteran 6, C6. Tumwachie mic Kakatwa. Auntie G, chukua usukani wa dialogue.
Okay. Ngoja nijibu swali ambavyo kama ambavyo mmeniuliza, lakini pia kabla ya kujibu nitazungumza mambo machache kuhusu kumekuwa kuna narrative kubwa sana kuhusiana na jeshi la wananchi. Kwanza mnapaswa kuelewa sio kila mtu aliyopo ndani ya jeshi anaiunga mkono CCM moja kwa moja. Hiyo nakataa kwa sababu kuna mtu alijitokeza alizungumza vizuri. Tesha ni mwanajeshi kama ambavyo wanajeshi wanapaswa kuwa. Sasa ukilituhumu jeshi zima kwa kauli ya mkuu wa majeshi, kwa sababu serikali ya CCM inahonga watu wachache tu, haiongi kila mtu. Inaweza kamuonga IGP, kamuonga mkuu wa majeshi na wale makapteni na makamishna wakubwa wa jeshi, lakini kuna wanajeshi wananchi, ndugu zetu, ni wanaharakati wanaipenda nchi yao vizuri tu, na siku zote ndani ya jeshi wanaochukua nchi sio kwamba unaweza kumchukua mtu kama Mkunda ndio amepindua serikali. Ni kama akina Tesha, watu wenye vyeo vya kawaida tu, akina Tesha, makapteni wakuu wa vikosi mbalimbali, wanaweza wakafanya maamuzi mazuri juu ya nchi yao. Kwa hiyo mimi siwezi nikaungana na mtu yoyote kulituhumu jeshi zima, takuwa tunawakosea wengine watu wenye utimamu ndani ya jeshi. Hilo la kwanza. La pili, tunaposema tunahitaji serikali ya mpito, wananchi, ukisoma ibara ya mimi nafuata sana katiba. Ukisoma katiba ibara ya 8 inasema mamlaka yatatoka kwa wananchi. Yaani sisi wananchi ndio wenye nchi hii. Tanzania ni ya wananchi. Wale viongozi wote ambao wanaongoza wanatokana na sisi, yani sisi ndio mabosi zao. Lakini sasa hivi imekuwa ngumu mtu tukizungumza kwamba hii nchi ni ya wananchi, hawaelewi kwa sababu wanaona kuna mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna maafisa tarafa, kuna watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa. Hawa watu wamegeuka mabosi, wanawaelekeza wananchi kila kitu. Wananchi hawana hata uwezo wa kuchagua mwenyekiti wa serikali ya kijiji, hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa kitongoji. CCM na serikali wanakuwekea mtu madarakani. Hiyo ndio shida ya wananchi, wanashindwa kuijua nguvu yao iko wapi. Sasa sisi wananchi, hii nchi ni ya kwetu kwa mujibu wa katiba, na kiongozi yoyote ambaye ataongoza atatokana na sisi kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo sisi endapo maandamano ya wananchi yakifanikiwa, wananchi yani, wananchi wakishafanikiwa, wananchi watatoka. Mfano kama tutakuja kwenye mjadala kama hii, Tunataka nani kwa muda aongoze nchi. Nepal walimweka baada ya kufanya maandamano yao kupindua serikali, waliamua nani aongoze serikali, mtu ambaye wanamwamini kwamba huyu akikaa pale, huyu sisi wananchi tunamwamini ataongoza nchi kwa kipindi cha mpito. Baada ya hapo ndani ya muda kadhaa, ndani ya miezi 6, ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi 3 tutaandika katiba mpya. Ndani ya miezi 6 tutaenda kufanya uchaguzi mpya ulio huru na haki, wananchi wanakuwa wanaishi kwa amani, kwa sababu wanaweza ukategemea sana jeshi. Jeshi si serikali, kwa nini serikali sio kufanyia uhuni tu, ukasema wala sisi tunaandamana, jeshi lichukue nchi, serikali ukatengeneza kikundi chao cha jeshi ukajifanya kama wamefanya uasi, mwisho wa siku mnakuta mmeingia kwenye huo mtego. Lakini wananchi tukishafanya maamuzi yetu sisi kama wananchi, tunaweza tukaielekeza sisi wenyewe tukatoa maoni, nani tuna kutoka kwenye mioyo yetu kabisa tunahisi anaweza akatuvusha katika kipindi cha mpito. Sisi akiwa mtu akiwa jaji, akiwa ni mwanaharakati, akiwa mtu yote ambaye tunamwamini bwana, sasa hivi tunahisi hapa tulipofikia mtu fulani anaweza akatuvusha, atatuvusha. Lakini cha kwanza ni mapambano, tunahitaji numbers. Tukisha kuwa wengi wa kutosha pale Dar es Salaam, kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu serikali yoyote huwa inapiga magoti. Yani hatutakuja kujiuliza tukishafanikisha jambo letu nani atashika. Yani automatic tu, hata mtu ambaye alikuwa analindwa kiasi gani, lakini maji yakishafika shingoni huwa haina namna. Wananchi wakishaamua katika nchi yoyote, serikali yoyote haina namna, wananchi huwa wanashinda tu. Kwa hiyo cha msingi ni numbers, watu watoke wa kutosha. Hakuna mtu wa kumwakilisha mtu mwingine. Yaani sisi hatumwakilishi mtu yoyote, nchi ni ya kwetu. Kuna watu wamezika ndugu zao, kuna watu wanauguza majeraha ya watoto wao, kuna watu wampoteza mtoto. Kuna mtoto kwenye maandamano tarehe 29 aliuawa akiwa nyumbani, mtoto mchanga, sio ana miezi 3, yule mtoto mdogo yule alipigwa risasi. Mama kama alijifungua kwa operation, sidhani hata kama kidonda kilikuwa kimekuwa kimeshapona. Machungu na maumivu ni makubwa sana. Kuna watu wanatafuta miili ya wapendwa wao zaidi hata 8,000 hawajazika watoto wao. Hii ni nchi. Sidhani kama watu kama hawa ukiwaambia wachague kati ya Christmas na kuwapigania ndugu zao ambao hawajui miili yao ilipo, sidhani kama watachagua kula ubwabwa. Hawezi kuchagua kula ubwabwa. Tunahitaji tupate Tanzania yenye heri, Tanzania yenye amani, Tanzania yenye neema, Tanzania yenye upendo, Tanzania yenye umoja. Hiyo Tanzania hatuwezi tukapewa mezani kwenye kisosi. Hii Tanzania hiyo tutaipigania kwa gharama kubwa sana. Wapo waliolipa gharama, tumezalaulika sana. Walitegemea wakifanya hicho kifanya tarehe 29, utekaji na kila kitu. Walitegemea hakutakuwa na mtu yoyote atakuja kuinua kinywa na kuzungumza. Walitaka wafute kabisa wanaharakati, wafute kabisa wasema ukweli. Lakini Mungu ametuinua, Mungu ametulinda, Mungu ameinua watu ambao hawakutegemea kama watakuja kusema. Kuna watu wana sauti kubwa wakisema leo kuliko hata wanasiasa wa miaka yote. Kuna watu wanaweza wakasema leo wanasikilizwa na watu wengi kuliko hata wanasiasa ambao waliwatengeneza kwa ajili ya kuilinda serikali. Kwa hiyo sisi kikubwa tusiwaze itakuwa kikubwa, sisi tuwaze watu watoke. Mambo mengine yani nchi hii ya kwetu tu, mbona hii yani mambo mengine atakuja tu yenyewe. Kikubwa twende. Kikubwa twende, kikubwa twende. Wakishasikia tunapanga sana, sijui tufanye nini ili aje ashike nani, twende. Tukishafanikiwa tuko pale Dar es Salaam, haitembeki, Mwanza haitembei, Mbeya haitembei, Iringa haitembei. Tutapata haki. Sisi hatuko hapa kupindua serikali. Hatuko hapa kupindua serikali. Maneno ya hovyo kabisa na chuki za kipuuzi. Hata usalama wa taifa, polisi, wanajeshi, washaulini watawala. Sisi hatuko hapa kupindua serikali. Kwani sisi tunadai nini? Yaani kudai katiba mpya ni kosa gani? Yaani sisi kudai katiba mpya kwa maneno tunakosa gani? Sisi kutaka uchaguzi uwe huru na haki ni kosa? Kutaka tume huru ya uchaguzi ni kosa? Kwa sababu kila mwaka tumezika, kila mwaka watu wanakufa kwenye uchaguzi. Sio mwaka 2029 tu, hii imevunja rekodi ya chaguzi zote. Watu wamekufa 95 kwa Mrema, watu wamekufa 2000, 2005, 2010, 2015, 2020, watu wamekufa 2025 pia. Watu wamekufa kwenye uchaguzi, hata uchaguzi wa mwaka jana wa serikali ya mtaa, kijiji na vitongoji, mtu amepigwa risasi 4 kule wapi Manyoni, mtu amekufa Ukonga, Dar es Salaam.
Mtu amekufa Tunduma kwa sababu ya uchaguzi, yani wa kuchagua mwenyekiti wa mtaa, kijiji na kitongoji, watu wanakufa kwa sababu uchaguzi sio huru na haki. Sasa sisi tukipigania tume huru ya uchaguzi tunakosa gani? Kupigania tume huru ya uchaguzi tunakosa gani? Sisi tunapigania uwezo, yani sisi leo hii tunapigania tuweze kumchagua mwenyekiti. Ukisoma katiba, mwenyekiti huyu wa kijiji, yani kazi yake yeye ni kuongoza watu kwenye kijiji, kwenye mtaa na kitongoji. Kazi yake ni kusoma mapato na matumizi. Kazi yake wananchi kwenye mtaa wako hapo unapoishi, unapita wewe ushirikiane na mwenyekiti, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kama kuna vibaka, sijui kama kuna takataka, namna gani ya kujiendesha kwenye mtaa wenu, inabidi mchague mtu ambaye mnamwamini, mtu ambaye atawaita kwenye kikao, mtaenda. Lakini hata serikali ya CCM hata uwezo wa kukupatia wewe mwananchi uwezo wa kumchagua mwenyekiti wa mtaa hatupewi. Hizi dharau, hizi dharau, hizi dharau, hizi hatuwezi hizi. Hizi dharau hizi hapana, hizi dharau. Hii nchi ni ya kwetu bwana. Hizi dharau, mwenyekiti wa mtaa si tushinde kuchagua mwenyekiti wa kitongoji, yani mwenyekiti wa mtaa tuchaguliwe, tuteuliwe. Ifike stage diwani watuteuliwe, tuteuliwe diwani, tuteuliwe mbunge, tuteuliwe rais. Hapana, hii haiwezi kuwa nchi. Hiki ni kikundi cha wauni wachache, ni kikundi cha wauni ambacho wameamua kukalia viti vya serikali. Hiyo hatutaki. Sasa na ili mjue hatutaki, mmeshaua watu wengi sana, mmeshateka watu wengi sana, haijawasaidia na mjaanza leo wala jana. Hatuwezi tukaishi kwenye nchi ambayo ripoti ya CAG kila mwaka inasoma mabilioni ya fedha yanaliwa. Vijana wamesoma vyuo vikuu, wazazi wao wameuza ng'ombe, mahindi na matikiti na nyanya chungu, wamesomesha watoto, wana digrii wako mtaani, wanaishi hapo mtaani. Yaani hapo mtaani ambapo kijana mwalimu mwenye digrii anakaa, shule haina walimu, shule ina walimu watatu, wanafunzi zaidi ya 2000. Serikali inashindwa kuajiri mwalimu akafundishe. Hii nchi sio, hii nchi hatuwezi kuishi nchi kama hiyo. Kwa hiyo sisi tunasema wa kuongoza serikali atapatikana. Tutapata katiba mpya, tutapata katiba mpya. Katiba mpya ndio kila kitu, yani matatizo yote ya wakulima, wafugaji, matatizo ya ardhi, matatizo ya ajira, matatizo ya afya yanatokana na katiba. Tukishapata katiba bora, yule rais mwenye mamlaka makubwa, rais wa Tanzania anateua watu zaidi ya 2000. Anateua wakuu wa mikoa nchi nzima, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, anateua si wenye viti wa bodi, sometimes mpaka mwenyekiti wa vikoba huko anateua rais. Yule rais gani huyo? Yeye rais ni Mungu. Alafu yule rais ambaye anateua kila mtu, huyo mtu akishateuliwa na rais anaanza kumpamba yeye. Huyo anampamba, kazi yake ni kumpamba rais tu. Ukienda sisi, we hapo kwenye jimbo lako na mbunge, lakini hapo kwenye jimbo lako mtu mwenye nguvu hapo ni mkuu wa wilaya. Yani huyo mkuu wa wilaya anaweza akamwelekeza polisi amkamate mbunge ambao umemchagua, akamkamata diwani, akamkamata mbunge, akamkamata mwenyekiti. Yani wale watu ambao wamechaguliwa na wananchi hawana nguvu, ni boshen tu hapa Tanzania. Ukienda huko mkoani unakutana na mkuu wa wilaya, anaweza kuelekeza polisi muda wote wafanye chochote kile. Unakutana na OCD. Nyinyi polisi mnadharaulika sana. Sisi polisi tuwasaidiaje? Yaani nyinyi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania, si tuwasaidie nini? OCD, umeenda chuo cha polisi, umesoma, umepiga kwata, umegalagazwa, umefanya mafunzo, umeiva, lakini anakuja mkuu wa wilaya hajapitia hata mgambo. Mfano kama Joketi alikuwa mkuu wa wilaya, anaenda kumwamrisha OCD. OCD anampigia saluti huyu nani mkuu wa wilaya, hana hata mafunzo hata ya mgambo hana, ila ndio anamuendesha, anamwamrisha, anampatia amri ya ana control bunduki. Hizi si dharau hizi? Sasa nyinyi ndugu zangu, mna maana gani kwenye nchi kama ya Tanzania? Maana sisi tukasema wananchi tukipata katiba mpya, mkuu wa wilaya ana kazi gani? Wewe ukifikiria mkuu wa wilaya, futilia mbali vyeo vya wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, vyeo vyote ambavyo havina msingi mbele wala nyuma, futilia mbali. We mimi nipo kwenye mtaa wangu, kijiji changu, kitongoji changu, unaniletea mtendaji. Mtendaji wa nini? Sisi tuna mwenyekiti wetu wa mtaa, anajua tamaduni zetu, anajua tunapenda nini, anajua tabia zetu, tumemchagua sisi wenyewe, tunataka atuongoze. Mtendaji wa nini kwenye kijiji na mtaa? Anakuja kufanya nini? Haya, Tanga kule Mwanza ni wavuvi. Unamchukua mkuu wa wilaya Dar es Salaam, Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam unampeleka Mwanza kwa wavuvi, hajui historia yote ya nyavu, hajui historia ya ziwa, anakwenda kucontrol. Akifika kule na choma nyavu za wafuga, za wavuvi, choma sijui ng'ombe Wasukuma kazi yao ni kufuga ng'ombe. Anafika kule anaanza kuwapangia, mwisho kufuga ng'ombe watano. Pumbavu kabisa wewe. Tunataka nchi hii sisi tuiendeshe, tunajua tamaduni zetu. Ndugu zangu, msikate tamaa, msikate tamaa, msiogope, msiingie katika mkenge wote wa kujibizana sisi kwa sisi. Tusonge mbele, tufocus, tutashinda, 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 tutashinda na tutaikomboa nchi yetu ya Tanzania. Hatuko hapa kufanya mapinduzi, tunataka tupate sheria. Mtoto wangu mimi Mwaipaya, mtoto wako wewe ambao unanisikiliza, kesho na kesho kutwa aje aishi kwenye nchi yenye demokrasia, nchi ambayo inaheshimu haki za binadamu, nchi ambayo mtu mmoja akipotea, binadamu mmoja akitekwa au akipotezwa, kama ni polisi wa eneo hilo atawajibika, kama ni rais atawajibika, kama ni waziri wa ulinzi atawajibika. Mtu akiwajibika, mtu akipata shida kwenye kituo cha polisi, kama mkuu wa kituo cha polisi atawajibika, kama sijui OCCID atawajibika. Tukiwa tuna nchi ya watu ambao wanawajibika, viongozi watatuheshimu sisi wananchi, kwa sababu wanajua nikienda kinyume na matakwa ya wananchi nitawajibishwa. Sasa hivi watu wanakufa, rais yupo, usalama wa taifa wapo, watu wanapotezwa, IGP yupo, usalama wa mkuu wa majeshi yupo, usalama wa taifa, mkurugenzi wa usalama wa taifa yupo. Hakuna hata mmoja ambaye anachukuliwa hatua. Hiyo haiwezi kuwa nchi, hiyo haiwezi kuwa nchi. Tunatafuta haki ya kujilinda sisi wananchi, na hakuna jeshi, hakuna magereza, hakuna mahakama ambayo iliwahi kushindana na wananchi ikashinda. Wananchi tuna nguvu ya kutosha. Acha kutembea kinyonge, acha kutembea kinyonge, acha kupiga magoti kwa watu ambao wanakutesa. Sisi ndio wenye nchi, nchi hii ni ya kwetu. Mwalimu Nyerere alisema nahitaji huu unamaliza na hosia wa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alisema nahitaji kizazi jeuri, waasi dhidi ya mfumo kandamizi. Kizazi hicho ni sisi hapa, kizazi jeuri na waasi dhidi ya mfumo kandamizi. Mwalimu Nyerere alitaka vijana jeuri, jasiri na waasi dhidi ya mfumo kandamizi, au vijana ambao aliwataja Mwalimu Nyerere. Ukiangalia Ccm mnanukuu vifungu vingi sana vya Mwalimu Nyerere. Sisi tunanukuu kifungu hiki kwamba Mwalimu Nyerere alisema anataka vijana jasiri, waasi dhidi ya mfumo kandamizi. Au vijana ni sisi, au vijana ni sisi. Tunataka tutakuwa waasi na majasiri dhidi ya mfumo kandamizi kama ambavyo Mwalimu Nyerere alitaka kizazi hicho kiisaidie nchi. Kwa hiyo Dayoni na watu wote ambao mnanisikiliza, tuko hapa kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu ya Tanzania. Hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kuacha, hatuwezi kuogopa mpaka tutakapopata haki yetu ya msingi. Asanteni sana, msijisikie wanyonge, msirudi nyuma, msikate tamaa, songeni mbele. Tutashinda, tutashinda, tutakesha siku ya tarehe 24, tutatoka siku ya tarehe 25 mpaka tutakapopata haki ya ndugu zetu, ambayo haki hiyo inataka kuminywa na wachache. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.